Ladies and gentlemen, niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba ninawapea updates kutoka kote nchini. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Zawadi pekee ambayo unaweza ukanipa ni kupiga subscription na kushare contents zetu kuelekea kwa at least group 1, 2, 3. Karibu niwapakulie yale ambayo yametendeka. Hii leo siku ya Jumanne tarehe 23, maandamano yamechacha kote nchini. Kuna wale ambao wananiuliza, Mr. Eagle Ezra, hatuoni maandamano? Maandamano yamechacha Nairobi, maandamano yamechacha kote nchini. Ni vile media, mainstream medias wameweza kufungiwa. Iwapo wataweza kulive stream maandamano, number one, license yao itaenda. Anyway, kipindi ambapo vijana wa Gen Z wengine wanapanga kuingia JKIA, wengine wakiwa wamepanga kuingia CBD tayari wameshaingia, wengine wakiwa wamepanga kuingia parliament for the second time. Sasa hivi Naivasha kumechemka. Naivasha katika kaunti ya Nakuru yake Mama Susan Kihika, mambo yamechemka. Vijana hawa wamesema hivi, all corrupted properties must be submitted back to the Kenyans. Mbona nazungumza hivyo? Vijana katika kaunti ya Nakuru, Naivasha wameweza kuandamana wakiwa wanataka kuingia ndani ya shamba ambalo William Ruto anamiliki upande wa Ndabibi, Naivasha, Nakuru County. Shamba ambalo Rais Ruto anamiliki upande wa Ndabibi ama ukipenda Ndafifi ni shamba ambalo ni la hekari 5,000. Na hilo shamba inasemekana kwamba aliweza kuwanyang'anya wakaaji wa Ndabibi. I think nyinyi wote kama ni wafuatilizi wetu hapa kwenye hichi kituo kuanzia mwaka huu nimekuwa nikiwaeleza kwamba upande wa Ndabibi wananchi zaidi ya 50,000 waliweza kufukuzwa kutoka kwa shamba lao upande wa Ndabibi, na William Ruto akaweza kumiliki lile shamba. Na mtu ambaye aliweza kuwaelezea wananchi kwamba lile shamba ni la Rais William Ruto ni mtu ambaye anaitwa Honorable Jane Kihara, Naivasha MP. Sasa baada ya Rais Ruto kukoroga mpaka mahakama, kesi ikapotelea hapa katikati, hii leo vijana hao wamesema kwamba lazima hilo shamba lirejee, kwa sababu kuna kituo kimoja hapa nchini ambacho kimeweza kuripoti hivi: Residents of Ndabibi in Naivasha, Nakuru County alleged a plan by a section of youth to invade a huge tract of land owned by President William Ruto in the area. The locals who took to the streets on Tuesday stated that they were organizing a peaceful counter-protest against the group planning to invade Ruto's expensive farm. Speaking to journalists, the residents claiming to be protecting Ruto's property warned against such moves, stating it would affect their businesses and livelihood and culminate in losses. So, serikali imeweza kufika kiwango ambapo wana organize goons kuweza kuandamana ili kuzima maandamano ya vijana wa Gen Z. Tunaambiwa kwamba na hichi kituo wakaaji wa kaunti ya Nakuru, Naivasha, upande wa Ndabibi waliweza kuorganize maandamano ili kuandamana kuelekea kwa shamba ambalo Rais Ruto anamiliki la hekari 5,000 upande wa Ndabibi. Madhumuni yao ya kuandamana kuelekea kwa lile shamba la Ndabibi ni kumtaka Rais Ruto aweze kurejesha shamba lile kuelekea kwa watu ambao ni wamiliki halisi. Because wanauliza hivi, how comes a sitting president can grab a land ambapo watu wanaishi? Furthermore, wazazi wamekuwa wakiishi pale since 1980s. Watoto wamekuwa wanaishi pale. Kuna akina mama ambao wamejifungulia pale. Wengine wanajua kwamba yale mashamba ni yao.
Lakini President Ruto hatujui mahala ambapo alipita hivi nyuma akanunua lile shamba. Juhudi za wale wakaaji kuweza kuelekea mahakamani kufuata sheria polepole angalau waweza kurejeshewa shamba lao hazijaweza kufua dafu, kwa sababu sote tunaelewa kwamba you can't take the president to court and succeed. Hiyo nao ni jambo la kujua tu. You can't take a sitting president to court and you succeed. Hicho ni kitu ambacho president atapiga simu aseme hiyo kesi sitaki kuiona. So wananchi wa Ndabibi hawajawahi pata haki yao. Lakini sasa kipindi ambacho wale wananchi wa Ndavivi ama ukipenda Ndabibi, unajua najaribu kuiga jinsi ambavyo ndugu zetu wa Kikuyu wanazungumza Ndavivi. Kipindi ambapo wanaandamana kuweza kutaka lile shamba lao lirejeshwe, William Ruto pamoja na Jane Kihara, the Naivasha MP, wameweza kuandaa a counter protest to infiltrate the protest which was heading to Ruto's farm Naivasha. Sijui kama umeweza kunielewa mpaka hapo. Namaanisha hivi, kipindi ambapo sasa hao wakaaji wa Ndabibi wanaandamana wakitaka Ruto aweze kurejesha shamba lao, kuniradhi, waweza kurejesha shamba lao, Jane Kihara na William Ruto wameorganize goons na wao waweza kuandamana wakisema kwamba waachane na mali ya serikali, waachane na mali ya William Ruto. Sasa hapa ndipo tumeweza kufika. Tunataka corruption iweze kuisha kutoka kwa taifa letu. Tunataka kitu ambacho kinaitwa land grabbing kiweze kuisha kutoka kwa taifa letu. Lakini sasa kipindi ambapo tunataka tuweze kumaliza corruption, unapata kwamba serikali ndio inatumia pesa kuweza kuhire goons kuandamana against those people who are planning kuweza kutaka shamba lao lirejeshwe. Lile shamba la 5,000 hekari linachungwa na maafisa wa JSU, by the way, GSU wa serikali. Lakini wananchi wamesema kwamba liwe liwalo. Hakuna siku ambayo tutapembeleza oh sijui nini nini. Hakuna siku ya kupembeleza mtu ambaye anaiba mashamba ya Wakenya. Tumejaribu kufuata mahakama angalau iweze kuturejeshea shamba letu, juhudi zetu hazijaweza kufua dafu. Lazima sasa tuweze kuandamana. Yaani, unajua kitu ambacho nimeweza kugundua, watu wengi huwa wanang'ang'ania kiti cha urais waingie mamlakani ili kuweza kuchunga yale mali ambayo wameiba. Because angalia mfano mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo William Ruto alikuwa deputy president, alikuwa na kesi hivi ambazo zilikuwa zinamfuata. Kesi number 1 ni Ndabibi area, Ndabibi farm ambayo William Ruto anamiliki upande wa Naivasha, hii ambayo nawaelezea. Number 2, tuko na hii hoteli ya Weston Hotel jijini Nairobi ambayo ni William Ruto anamiliki, na lile shamba ambalo ameweza kujenga Weston ni shamba la Wilson Airport. Unanielewa? Wilson Airport wamekuwa wakijaribu kila juhudi angalau kurejesha lile shamba lao upande wa Nairobi, mahala ambapo Weston Hotel imeweza kujengwa. But William Ruto akakimbia mahakamani kipindi ambapo alikuwa ni deputy president, akasimamisha ule mchakato. Baada ya kuweza kuingia mamlakani kama rais, ile kesi ikakufa. Meaning watu wanang'ang'ania kuingia kwenye kiti cha urais ili kufumba na kufunika ule uwizi ambao walikuwa wamefanya. Weston Hotel kesi ikaisha, Ndabibi Farm hatusikii. Wananchi wakijaribu kuandamana, wana organize goons kuweza kuandamana against wananchi. Mbona serikali hii kuweza kuorganize goons waweze kuandamana against those people who protested to Uhuru Farm 2023 na wakaweza kuiba mbuzi, wakaiba kondoo, wakaiba ng'ombe. Unakumbuka kipindi ambapo serikali iliweza kuorganize goons kipindi cha maandamano yetu ya Azimio, wakaandamana kuelekea wakaingia kwa shamba la Uhuru Wakaiba mifugo ya Uhuru. Mbona kipindi hicho serikali haikuweza kuorganize goons jinsi ambavyo wameweza kuorganize goons sasa hivi kwenda kulinda mali ya William Ruto upande wa Nairobi, yani upande wa Ndabibi, shamba ambalo ameweza kupora. Alafu wananchi ambao wamelipwa wanasema eti kwamba sasa, sijui wananchi wakiandamana kuelekea kwa ile shamba kutaathiri uchumi. Kutaathiri uchumi kivipi kipindi ambapo wananchi wanataka kurejesha shamba lao? Lile shamba kuna akina baba ambao walikuwa wamezikwa pale. Sasa William Ruto ataenda kuchunga shamba ambalo mababu na mababu wameweza kuzikwa pale? Ataanza kulima makaburi? What is your take, ladies and gentlemen? See you in the next video. Please subscribe, share at least one or two groups. God bless you.